Muna.
Nimetoka kuchukua
Mama. Ingia hapa. Ingia hapa.
Nakupenda mwanangu.
Kifo hakina huruma. Hapana.
Nawinda wanyama.
Agano yetu haikutimika. Nendezi nitarudi, nendezi nitarudi, nendezi nitarudi. Siku silali hapa nilipo, sina amani. Kinyobo nisamee, kinyobo nisamee, kinyobo nisamee. Agano yetu haikutimika. Nendezi nitarudi, nendezi nitarudi, nendezi nitarudi. Siku silali hapa nilipo, sina amani. Kinyobo nisamee, kinyobo nisamee, kinyobo nisamee.
Mashaka.
Nendezi.
Sema. Mimi ndio nimerudi.
Habari ya nyumbani.
Nzuri.
Mama.
Hapo salama?
Tunaweza keti hapa kidogo.
Ah, mimi siwezi kaa. Wewe keti tu, keti tu.
Hata kuni tayari nishakuundia, saa usikuwe na haraka.
Ah.
Ni tunaongea tu alafu utabeba upeleke, nishakutengenezea iko sawa.
Hii ni yangu. Sawa sawa, acha niketi. Sasa Mashaka, mimi si nimerudi, ulikuwa umeniambia nikuje jana uniambie. Sasa unataka kuniambia nini?
Nendezi, kusema ukweli, tangu hiyo siku nikutane na wewe, mi yenyewe venye tu nilikuona hivi, nilikupenda tu na roho yangu yote, macho yangu tu venye tu ilikuona. So nilikuwa nataka nikuje tuongee, tuone kama tunaweza ishi. Nilikwambia mimi nakaa kwa huu msitu na wanyama, at least nianze kuishi na wewe.
Ah, hata na mimi nitaishi kwa msitu.
Tutaunda makao tukiwa wawili. Siwezi kubali wewe ni msichana mrembo Nendezi. Tutatafuta makao, tunaweza ishi maisha mazuri. Sijui unaona aje kwenu huko hivyo. Wewe ni msichana mrembo na uko tu mrembo tena zaidi.
Sawa, nimesikia. Asante kwa kuniambia niko mrembo, lakini sasa si unajua kwa hii kijiji ya Nabo lazima Obo aelewe kila kitu yenye inafanyika kwa kijiji chake, kwa sababu kuna masharti na agano fulani nitakana itengenezwe katika kijiji. Sasa ni lazima niende niambie mama, mama enda uulizie, kama watakubali nitakuletea ripoti. Nitarudi nikuambie.
Sawa sawa. Sawa, naomba tu ikuwe hivyo Nendezi. Aki uko tu mzuri sana.
Asante.
Sawa sawa. Kuni nilikuwa nimekutengenezea.
Mimi si nipeleke kuni ndio nitakuletea ripoti kesho.
Sawa sawa, wewe
Niende kwa mama alafu ndio nirudi.
kisha kuni nyumbani, alafu utamuelezea, utakuja uniambie.
Acha mimi nipeleke kuni.
Sawa, fika salama.
Nitarudi nikuletee ripoti.
Sawa, pia wasalamie nyumbani.
Sawa. Haya.
Haya.
Bye.
Sawa sawa. Jua nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda.
Naam mama. Mama. Ai, tutoka uchafu hapa.
Oh, sawa sawa.
Na nilikuwa nataka kukutuma kwa Nyadugulu.
Wapi? Kwenye Digolo. Ule mama Nendezi.
Mama Nendezi. Nataka uende umwambie ni kama kuna mali niona msichana wake. Na huyo kijana sijui anaitwa Mashaka.
Oh.
Nijue kama yeye wanachumbiana na yeye.
Oh.
Nataka nijue.
Sawa sawa. Nifagie hapa kwanza.
Sasa fagia, toa uchafu hapa na uache kuwa mtoto lazy hivyo.
Pole mami.
Nyumba inakaa chafu na unacheza huko nje.
Nilikuwa nimeenda kuna tu rafiki yangu mwingine.
Rafiki yako afanye kazi kwao? Alikuwa amefanya?
Sijajua.
Hujajua lakini mlikuwa na yeye. Fagia basi, fagia nyumba ni chafu. Wageni wakikuja wanaona kukiwa kuchafu.
Sawa sawa mama. Mama jamani. Kuna mawazo.
Mona?
Mama
Ndezi alienda wapi Simoni?
alitoka lakini amerudi.
Ako wapi?
Ndio huyu.
Ndezi. Ndezi. Nini mwanangu? Tena umempiga leo?
Sijui. Hapana mama.
Shida ni gani?
Mi sijui.
Mwanangu, uko na mawazo gani?
Niko sawa tu mama, sina shida.
Ai.
Niko sawa.
Uko sawa kweli? Ai mwanangu.
Mimi niko sawa.
Hakuna mwenye amekupiga mali umeenda. Hebu simama kidogo. Simama mwanangu.
Mama niko sawa.
Simama.
Wacha basi nikwambie, wacha nikwambie.
Simama mwanangu. Ah, umepata mtu huku nje. Umekutana na mwanaume? Una behave aje wewe? Utaniambia ama utaniambia? Unajua wewe ni msichana wangu wa kipekee peke yake, hakuna mwingine. Achana na huyu Muna. Niambie mwanangu. Niambie aki. Ndezi.
Penye tulienda na Muna kutafuta kuni.
Ongea na nguvu sisikusikii. Mali umeanza sasa hapo unaanza kunikosea. Shida ni gani?
Hakuna shida mama, lakini ni venye. Unaona huko penye nilienda na Muna kutafuta kuni. Nilikutana huko na Mashaka.
Mashaka ndio nani? Mwanangu.
Ni kijana mwingine anawinda huko msitu.
Mashaka akakwambia nini? Ama mkaambiana nini na Mashaka?
Mimi ninampenda Mashaka.
Unapenda Mashaka? Hey! Sijui nitaambia waje mama wenzangu. Ingia kwa nyumba, mwambie Muna akuja toe hizi uchafu zenye ziko hapa. Ingia, ingia kwanza uangalie kitu yenye iko ndani kwanza. Nifikirie hiyo maneno yako.
Sasa mama ufikirie tena, si mimi nimekuambia.
Nimesema uingie kwa nyumba. Muna! Niitie Muna. Yaani mwanangu ashakutana na mwanaume. Hii maneno itabidi niende nitafute mzee wa kijiji.
Mama, kwani unaongea peke yako?
Fanya kazi hiyo nafanya, utoe hizi uchafu hapa zote. Fanya haraka. Hii maneno itabidi nitafute mzee wa kijiji anielezee huyu Mashaka anatoka wapi. Na huyu Mashaka ni mtoto wa nani kwa hii kijiji yetu? Acha niende nitafute boyo. Muna, upike mboga haraka haraka, naenda kuona mzee wa kijiji nirudi.
Ndio mama.
Nipate kama imeiva na hapa kung'ara kabisa. Na msichana wangu asishinde njaa.
Hata nishatoka nje natoka tu kwa nyumba nimekuja kwa hapa.
Mzee wa kijiji, habari zenu?
Nzuri.
Nzuri sana.
Eh.
Tuambie.
Nzuri.
Nzuri sana.
Eh.
Nzuri sana.
Jambo sana.
Eh.
Tuambie mama.
Niko na jambo ambayo nimekuja nayo hapa. Nilikuwa nataka kuongelesha wewe. Sijui kama naweza ongea kama uko na mwenzako.
Ongea tu, haina shida.
Ule msichana wangu ambaye anaitwa Ndezi.
Nimepata kijana mwingine anaitwa Mashaka. Na kwa hii kijiji yetu sijaisikia jina ya Mashaka mahali popote, kijana mwenye anaitwa Mashaka, na hata familia yao sijui ati walikutana msitu huko. Na anasema ati wanapendana. Sasa kama mzee kijiji nimeona kama mama yake Mama Indezi, nikuje nikuelezee. Usiseme siku hizi wasichana wangu, sijui mara msichana wangu anaenda na njia mbaya, inaifaa ifuate.
Ilikuwa mzuri sana kuleta hiyo ripoti, but kwangu binafsi mimi sitaongea hapa, nitaenda kwa mfalme huko niongee, nione kama tunaweza ulizana nani anajua huyo kijana unasema, sababu saa hii hatuna uhakika huyu kijana anatoka wapi, ana wacha nitafute, nitakuwa na mzee mwenzangu, naenda kwa king, nitakupatia ripoti kesho. Nimesikia malalamishi yako imeingia, wacha maana nikipata ripoti huko nitakuita.
Sawa, nashukuru.
Kitoko, hawa si watoto yako, papa yao wako ama yuko?
Huu kijana,
Hao wasichana yako hao.
wasichana wangu hawana baba.
Ona papa.
Mimi ndio mzazi.
Papa? Eh. Papa alienda wapi?
Baba yao aliaga.
Aliaka pole.
Sawa, asante sana mzee wa kijiji.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haya.
Omwami, tumekuja hapa kwako, tumetembea huku nje, iko maneno ambayo haijatufurahisha kama raia. Kuna pombe inatembea kwa hii kijiji na inaharibu watoto, na hata wamama wengine nimeona wameanza kuingilia. Kwa hivyo tumekuja utusaidie haraka iwezekanavyo. Omwami, wewe umeonaje hapo?
Hiyo maneno tumeenda kwa pia tumekuja hapa na wazee. Ile ilifanyika uliona na macho. Hata hii maneno imenishinda kabisa kwa kijiji.
Ni maneno mbaya sana, na maneno inaharibu kijiji, naona inaharibu.
Mbaya sana. Si mzuri.
Mfalme, habari za hapa? Wazima. Uko na wazee wenzangu hapo.
Mzima.
Mzima kabisa.
Kabisa karibu.
Sawa sawa sana.
Okay. Aliyoko nje.
Kingi sikubaya. Hapa kama mko na neno mbili tatu mimi naye nisikie. Mimi naye kuona.
Waona umekuja kuona Omwami, karibu sana.
Nimekuja kuona mami kidogo. Sana sana.
Ripoti yako.
Nipatie ripoti, niko na maneno mbili tu short kidogo. Kuna kijiji yetu. Kuna mama ameleta ripoti. Msichana wake anataka kuolewa.
Ndio.
Na mwenye anataka kumuoa hatumjui hasa. That's why nimesema hapana, lazima tukufahamishe ndio ule msichana, huyo kijana akikuja tujue anatoka wapi.
Ndio.
Ama kama kwa wazee, kama mwenye anamjua atuambie anajua huyo kijana. Hiyo tu ndio.
Msichana mtoto ya nani? Msichana mtoto ya nani?
Msichana na mama fulani anaita Nyatikolo.
Nyachikolo. Najua kwake.
Kwa hiyo hapo unaona kukiwa kwangu kwa hiyo miti kubwa, teremka chini kidogo tu, uache nje kwenda kwa mtoni kwa maji, enda straight. Huyu mama anakaa hapo hivi.
Huyu mama iko hapa chini.
Hata mimi namjua.
Unaona?
Namjua.
Sasa kesho tutatumana huyo mama akuje anieleze kuhusu huyo kijana na msichana wake. Ende mwambie kesho namhitaji hapa kwa mfalme asubuhi mwendo wa saa 3.
Saa 3. Mama peke yake ama kuja na msichana?
Kama msichana atakuwepo wanaweza andamana wote, lakini sana nahitaji mama.
Sawa. Hiyo tu ndio.
Huyu mama mose yake iko ama ni mama tu bila
Pana mama anakaa peke yake.
peke yake?
Ana
Sawa sawa, wewe unaweza enda.
sawa sawa. Hii ripoti imefikisha. Wacha nimfikishie naye ripoti. Tawaeleza yenye itakuwa.
Asante sana,
Sawa sawa.
Sawa, asante.
umekaribishwa. Haya.
Unaenda wapi asubuhi hii?
Narudi.
Nendezi.
Odi hapa. Kuna wenyewe?
Huko.
Ama toka nje kidogo. Salama sana mzuri.
Nzuri sana.
Mimi nimekuja, sijakuja kwa ubaya.
Mbona? Leta hiyo kiti hapa mzee kijiji akalie. Karibu sana, karibu sana nyumbani. Karibu, karibu hapa.
Sana.
Karibia.
Sasa mimi chenye kimenileta ni jambo moja tu. Hiyo ripoti ulinipatia, nimeongea na King na amenituma. Na nikaona siwezi kuja hata mimi kwa nyumba, aje nikufikishie ripoti kwanza. So, nataka uite huyo kijana na msichana, King anatuhitaji huko siku ya Jumamosi. Sasa peleka hiyo ripoti saa hii, huyo kijana akuje na huyo msichana. Sawa?
Nitamuelezea.
Nahitajika huko.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Sawa? Acha mimi nirudi.
Asante sana. Haya, asante.
Haya, tutaonana.
Haya.
Mashaka. Mashaka.
Nendezi. Habari ya nyumbani.
Mambo. Nzuri.
Mama, kila mtu yuko salama?
Uko poa? Eh. Na Mashaka nikuulize.
Yeah.
Sasa wewe ndio nimekupenda. Lakini sasa wewe wazazi wako wako wapi?
Kusema ukweli Nendezi, mimi nina historia mrefu sana. Lakini kama bado tunaendelea kukaa na wewe na naishi na wewe, utajua maisha yangu venye ilianza, nitakupea story yote.
Sawa basi, lakini sasa venye nitaolewa na wewe, mimi nitaenda kuishi wapi? Nyumbani ni wapi?
Nendezi, naweza kuambia usikuwe na shaka. Hatuwezi kosa mahali pa kukaa. Najitahidi mimi kama mwanaume niweze kutafutia pahali penye tutakaa vizuri, tuishi, tupate watoto na tuishi maisha mazuri.
Sawa basi, mimi nimekupenda na nimekupenda zaidi.
Pia mimi nimekupenda sana, ndio maana nataka sana kukaa na wewe na kuishi na wewe.
Nitafurahia na nitafurahia tena wakati utakapokuja kwetu ujue wazazi wangu, muongee na muelewane. Nitafurahia zaidi.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya.
Wacha mimi nitaondoka, tutaonana kesho.
Sawa.
Tutapatana kesho masaa kama hii tu. Sawa.
Sawa, si wewe utembee vizuri. Sawa.
Bye.
Haya.
Ah, mama, umerudi haraka aje?
Nimerudi, matengeneza nywele.
Eh.
Wangu, watengeneza vizuri. Namuona leo. Umefanya kazi zote za nyumba?
Zote.
Zote kabisa. Ndezi. Nataka kukuongelesha kidogo. Songa hapa karibu na mimi. Songesha mtungi hapo karibu na mimi. Sasa nimeenda kwa mzee kijiji nikamwambia ya kwamba inafaa uende uongee na huyo kijana mwenye anaitwa Mashaka. Juu King amesema inafaa aende pale wajue yeye ni nani. Unajua mimi sijajua sana hii ukoo ya hapa. Sipendangi kutembea na sijazoeana na watu wengi. Unaona watu nakanga peke yangu hapa na nyinyi watoto wangu. Sasa uende uambie Mashaka, uende ongea na yeye vizuri kama atakubali. Sasa uende.
Sawa. Saa hii ama kesho?
Si ukienda kutafuta kesho kuni. Si nitaenda kukutana na Mashaka tena.
Ah, nitaamka tu asubuhi mama niende, si ati niende kwa kuni ndio Mashaka. Mimi nitaamka tu asubuhi na niende.
Sawa sawa, sawa sawa. Bora tu mwambie anahitajika.
Sawa.
Na muongeleshe kwa njia mzuri. Enda uangalie mwenzako amefanya nini.
Nendezi.